Nimeambiwa habari ni mbaya kwa sababu watu wa Bagamoyo wao wanachoelewa ni singeli, au sio? Ndio, wapewe singeli yao. We, wape singeli yao. Huyu DJ unajua hatujamlipa bado huyu.
Ah, noma sana.
Tutakata hela baba. Wape singeli yao.
Twende pale pale pale. Nikiwa nakubali mdogo Nyani Kweba.
DJ
Nikiwa nakubali mtoto Lavu. Isa Kiange meneja. Ni mimi hapa mdogo wa Luki.
Kata, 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 kata. Waliokuwa wanataka singeli wako wapi sasa?
Kupigia pote hii mama.
Hii ndo kawaida ya Watanzania, ndo mambo yetu haya. Hapa nikiuliza Watanzania mambo vipi? Wanajibu Watanzania daima, wao wanajibu kwa sauti ya chini. Kwa sababu kila Mtanzania, we kata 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 kata.
Kuwa kuna ku.
Kata baba. Kila Mtanzania ukiongea naye, ukaongea naye maeneo kama ukamwambia mambo vipi, anajibu sauti ya chini kwa sababu kila Mtanzania ana wasiwasi kwamba usio ukakuta nimekaa na mtu yeye ni tajiri. Naomba nikwambie huyo mbwa anadaiwa kodi kama wewe. Kwa hiyo jibu tu kwa sauti, Tanzania mambo vipi? Unaweza ukawa unaogopa kujibu, unahisi wewe ni mnyonge kwa sababu wewe peke yako ndo una shida ya umeme na maji. Naomba nikwambie huyo aliyekaa pembeni yako naye anadaiwa, luku linalia dwiru dwiru dwiru. Asikutikise. Tanzania mambo vipi? Tanzania hii nchi naipenda sana mno. Juzi nilikuwa South Africa, nitawapa story. Nitawapa story, lakini sababu kubwa inayonifanyisha nipende hii Tanzania. Hivi unajua wazungu, wageni wote wakija Tanzania wanasema jamani, Watanzania ni wakarimu sana. Watanzania ukiulizwa kwamba the people they are so welcoming. Yaani ukiongea nao hivi tu wanakupenda. Ase! Naomba niwaambie tu waseme kwa Kiswahili maana wasikii. Kwa sababu mimi na nyewe tunajua ukarimu wa Watanzania eti sio kwa sababu tunawapenda sana wageni. Watanzania ukarimu wetu ni kwa sababu tunataka wageni waendelee kubaki wageni. Ndio maana kila mzungu akikuuliza nifundishe maneno ya Kiswahili, huwa tunawafundisha maneno ambayo sisi hatutumii. Jambo, hakuna matata. Na kuna hii moja kila mzungu anaipenda, oh, pork cheese kama ndizi. Jamani, wewe hili mwanangu, wewe mwanangu, lini ushae kaa na mwanao geto akamwambia Juma, jambo. Habari yako Juma, mambo yako pork cheese kama ndizi. Hatuongee hivyo sisi. Na mimi najua sio kwamba Watanzania tunataka wageni wabaki wageni kwa sababu Watanzania tuna roho mbaya. Ila ni kwa sababu Watanzania tunajua wageni nao wana bei zao. Picha ni 10,000 ila kwa mgeni ni 300,000. Wewe. Sasa utamjuaje kwamba ni mgeni? Akifika anakuambia jambo, unajua hii picha sio 10,000. Huyu namuuzia 75,000 hii picha. Kuna watu wanasema ilitoka ile movie ile ya Royal Tour. Kuna watu waliongea ongea mitandaoni, maana Watanzania tunapenda sana kuongea. Waliongea maneno machafu sana. Oh, Royal Tour imetoka haina uhalisia. Jamani, ukiniuliza mimi sidhani kama kuna movie imetoka ina uhalisia kama Royal Tour. Kwa sababu Royal Tour ile ya mama, kazi yake ilikuwa sio kuzungumza na Watanzania. Ilikuwa inazungumza na wageni. Point ilikuwa ni kuhakikisha wageni wanabaki wageni. Na ndio maana kuna sehemu mama pale alipita akawakuta Watanzania akamwambia hi. Watanzania akasema hey, hi. Si uko na mgeni huyo? Si uko na mgeni huyo? Jamani, wangapi wanafuatilia Jua Kali? Watu wa Jua Kali, watu wa Kitundu, mtoto mpumbavu yule, mshenzi yule. So Jua Kali, mimi pia nafanya series ya Jua Kali. Tulienda South Africa. Nilichojifunza kule wakuu ni kwamba kama wewe ni Mtanzania na umezaliwa Tanzania, wenyewe wanaita born here from here here. Kama wewe ni Mtanzania na umezaliwa Tanzania, maisha yako yote usije ukasubutu kuzamia South Africa. Kwa sababu South Africa upawezi, wewe ni mtoto wa kishua.
Mtoto wa kishua kivipi? Bro, wewe tukupeleka South Africa, wewe ni mtoto wa kishua. Kwa sababu kila Mtanzania tumezoea tu shida zetu za umeme na maji, ila hatuzijui shida za mabunduki. Hivi unajua South Africa watu wanabatuana mchana kweupe. Wewe naomba bakuli yangu, wewe bakuli yako. Yaani ile picha bado kama la Sarafina lile wala teke teke nyama. Na nchi haina taarifa, wanabatuana mchana. Wanakuwaje na taarifa? Nchi nzima iko mapiano. Sister Bettina. Bayaba Kalamba we. Sasa tin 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 kata kata kata. Watu huku wanapita, watu wanagombana, sio nini nini, mimi sio nini. Sister Bettina. Bayaba ye. Kalamba we. Ding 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 ding. Kata, sasa unafikiri wewe Mtanzania mziki huo wa pabu Sister Bettina unauweza? Unauweza huo? Sisi akili yake tu ya machozi pa ndani. Ndani. Sasa unafikiri South Africa utapaweza? Mimi nakwambia hamna sehemu tamu kama Tanzania. Nienda South Africa wakasema kweli jamani mziki wao umetoboa. Makofi kwa South Africa, makofi kwa South Africa. Hao South Africa tunawapigia makofi sababu wao ndio wenye mapiano. Makofi kwa mapiano. Asante. Sasa nikiwa kule wakasema oh, of course nilipenda, nikaona wivu. Nikasema ni lini na sisi wa Tanzania tutakuwa na mziki wetu huo? Nikagundua we, Mungu anaipenda hii nchi. Hatuko mbali sana kwa sababu tayari kuna kitu kinaitwa singeli. Sema singeli. Naombeni niwaambieni hivi, kuna watu wasema singeli ni mziki wa kiuni. Kwa taarifa yenu naomba niwaambieni, huku duniani mimi sijawahi kuona mziki unatumia akili kama singeli. Wewe ujiulizi, wasanii wa singeli show ni bure. Mziki tunasikiliza kwenye YouTube bure. Ila bado wanaendesha maisha. Wanaishije? Ndio utajua ni mziki unaotumia akili. Ndio maana hapa Tanzania show zote za unasikia oh, show ya singeli ni bure. Naomba niwaambie hivi, wasanii wa singeli huwa wanajilipa kwenye show. Sikiliza nikwambie, show ya singeli haina kiingilio. Ila maisha yako kaka, usijidanganye kwamba eti show ya singeli ni bure. Show ya singeli haina kiingilio, lakini ina gharama zilizojificha. Kwa sababu ukichunguza show yote ya singeli ni biashara ya watu hawa, DJ, msanii na waune. Unasikia show ni ya bure, unaenda njoo. Samahani kidogo bro. Hiyo nani amekwambia? Huyu DJ unajua tutamkata mshahara huyu. Iache baba. Mbona wewe iache nini? Mbona wewe ndio una wasiwasi, mimi sina wasiwasi. Nilikuwa naongelea singeli na jinsi gani singeli ni kubwa Afrika, alafu wewe unapiga tena masauti. Tumfukuze kazi huyu eh. Mzigo wa singeli, show yote ya singeli ina sehemu kuu mbili. Watanzania, jamani, ni ushauri wa bure huu, mtanikumbuka. Watanzania, show ya singeli yoyote ambayo umeambiwa ni bure, sio bure, kwa sababu show ya singeli ina sehemu kuu mbili. Sehemu kuu ya kwanza ni utumbuizaji, ambao hapo sasa ndo wanakuja wasanii wako unawapenda. Kisimu changu laini mbili kina nsevu bwana. Ai, wataachana sijui nini. Ni wasanii wako, umeweza, ni sehemu unacheza, haina shida. Ila inakujaga sehemu ya pili ambayo hii sasa ndo ya kulipia gharama. Hiyo sehemu waga linadondoshwa biti kwanza. Angusha biti hilo. Angusha biti hilo. Wewe shika. Asa akifika hapo anataka kuwaamsha sasa ili mlipe bili. Unasikia oya! Wauni! Ah, wauni hamna huko nyuma, tuitike. Wauni! Wanaitwa wauni, nyinyi mnajua wanashtuana. Ngoja ulione picha hilo. Unasikia kwanza unaanzaga na ule unaambia we mushizo utawaua. We akilini mwako unajua yes, leo watatuua kwa burudani.
Una taarifa? Wacha nikupe taarifa. Uwe Mushizo utawaua. We Bagamoyo, piga kelele. Piga kelele. Anasema tulia, tulia, tulia. Sikiliza DJ ya waimbi. Upande huu wa waimbi sasa, nachotaka kusema ni hivi. Wauni, asiyeimba asiyecheza sema naye, twende. We wauni, asiyeimba, asiyeimba mazala, asiyeimba, asiyecheza masela, sema naye, sema naye, sema naye, kata. Sasa hiyo sema naye hiyo, unaona hii nisipocheza wauni watasema na mimi. Kwa hiyo inabidi ucheze sasa. Ukianza kucheza ndo unaumia. Wanaanza kukupa pa kwenda, wanakuambia piga. Twende huku. Twende huku. Twende huku. Turudi. Turudi. Mikono juu. Mikono juu. Wauni. Simu sasa. Simu zinaanza kuondoka jamani. Simu mama. Simu. Mkianza kulia, oh, jamani wanatuibia. Twende. Anakuambia wauni, tunaibiwa. Timua vumbi, timua. Timua, timua vumbi, timua. Timua. Asanteni sana mabibi na bwana, nawapenda sana. Asanteni sana Bagamoyo.
Yes. Anaitwa Deogratias